Ya wasiwasi inaendelea kushuhudiwa sasa hivi kule jijini Nairobi, ambako vijana wa Gen Z walikuwa wamejiandaa na kujipanga kujitosa kwenye maandamano siku ya leo baada ya kifo cha mwanahabari Albert Ojwang ambacho kilitokea akiwa chini ya ulinzi wa maofisa wa usalama kule Central Police Station jijini Nairobi. Na sasa hivi watazamaji wangu, kuna habari ambazo tunazipata kutoka kwa yule lawyer ambaye anasimamia familia ya Albert Ojwang, na anasema ya kwamba wakati alimpata yule Ojwang pale hospitalini, alipata ya kwamba kile kichwa chake kilikuwa kimefura, uso ulikuwa umefura na alikuwa anatoa damu na mapua, baada ya kupata ripoti kutoka kwa maofisa wa polisi wakisema ya kwamba alijijeruhi yeye mwenyewe kwa kujigongesha ukuta pale ndani ya police station. Na watazamaji wangu, huku hili tukio likiendelea kuleta maswali mengi hapa nchini Kenya, aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua hatimaye ameweza kuvunja kimya na hiki kifo cha kikatili cha huyu mwanahabari ambaye anajulikana kama Albert Ojwang. Kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Facebook, Rigathi Gachagua ameandika huku akitaka hatua iweze kuchukuliwa kwa wale maofisa ambao walihusika kumkamata na hatimaye huyu Ojwang akakufia mikononi mwao. Albert Ojwang's brutal murder in the hands of the police officers has revived the painful wounds of tens of Gen Zs who continue to be killed by security agencies of the Ruto administration. In the strongest terms possible, I condemn this cowardly act by the killers and call for speedy investigations. Culprits must be brought to book. Suspending junior officers at Central Police Station is hoodwinking Kenyans. For any meaningful investigations, Mr. Eliud Lagat must be suspended immediately. Huo ndio ujumbe ambao tunaupata kutoka kwa Rigathi Gachagua kuhusiana na kifo cha Albert Ojwang. Na pia aliyekuwa waziri wa utumishi wa umma Mheshimiwa Justin Muturi, ambaye pia amekuwa akikashifu kwa vikali hivi visa vya abductions na mauaji ya vijana wa Gen Z, pia naye kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Facebook ameandika na kusema, Albert was not a criminal. He was a teacher, a citizen, a son, a voice on social media, exercising his right to free expression under our constitution. The circumstances surrounding his death, including the alleged suicide attempt in custody, are not just suspicious, they are outrageous. They insult the intelligence of Kenyans and raise very serious questions about the conduct and accountability of law enforcement agencies. Watazamaji wangu, nataka sasa niwapeleke moja kwa moja mpaka kule jijini Nairobi ambako ripoti tunaipata kutoka kwa huyu lawyer wa familia ya Albert Ojwang kuhusiana na vile ambavyo mambo yalitendeka mpaka akajipata pale hospitalini City Mortuary. Na pia kuna ujumbe kutoka kwa Inspector Jenerali wa polisi, pia naye amevunja kimya siku ya leo kuhusiana na kifo cha Albert Ojwang na vile ambavyo IPOA inaendelea kufanya uchunguzi kuhusiana na iko kifo chake ambacho kilitokea akiwa kizuizini kule Central Police Station jijini Nairobi. Lakini watazamaji wangu, kabla sijawekea hizi habari, ningependa kukuomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Yesterday, and the body had a lot of injuries on the head. The body had a lot of injuries on the hand, the shoulder area, but the head was swollen all around. The frontal part of the head, the nose, the ears, generally the head was swollen. And there was a lot of blood oozing from both the nose and the mouth.
Good morning, members of the Fourth Estate. So this morning, we are here at Central Police Station because of the issues that all of us are aware of. And with me, I have the two DIGs, Mr. Langat and Mr. Masengeli, and also the Deputy DCI. And we are also accompanied by the chair of IPOA, Independent Police Oversight Authority, because they are the ones undertaking the investigations as mandated by the law. So I have a brief chronology of events that led to the death of Albert Omondi Ojwang. On Friday, 6th June 2025, Albert Omondi Ojwang was arrested in Homa Bay County by DCI detectives for the offense of false publication. Records indicate that he was transported to Nairobi, where he was questioned by officers from the DCI headquarters on Saturday. He was later booked at the Central Police Station at occurrence book number 136/7/6/2025 at 21:35 hours. During a routine cell inspection, Ojwang was found unconscious. He was immediately rushed to Mbagathi Hospital for treatment, as documented at occurrence book number 9/08/06 of 2025 at 01:39 hours. Upon arrival, he was declared dead. Given the circumstances surrounding the incident, it was necessary to investigate the death in accordance with regulations governing death in police custody and in line with the statutory requirements. The Independent Policing Oversight Authority, IPOA, was duly notified to commence investigations. Additionally, to ensure a thorough, impartial, and expeditious investigations by the Independent Policing Oversight Authority, I ordered the interdiction of the following officers with immediate effects. Number one is the officer commanding the station, that is the Central Police Station OCS, the duty officer who was on duty during the night in question, the cell sentry on duty at the time, all officers who were on duty at the report office that night, and any other officer found to have been on duty or otherwise involved during the incident.
Mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikia, hiyo ndio ripoti ambayo tunaipata kutoka kwa Inspector General of Police Douglas Kanja kuhusiana na kifo cha Albert Ojwang ambacho kilitendeka akiwa chini ya ulinzi wa maofisa wa polisi kule Central Police Station jijini Nairobi. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini msiende mbali kwa sababu niko na mengi ambayo nitakuwa nazidi kuwafahamisha siku ya leo, hasa kuhusiana na hiki kifo cha Albert Ojwang, kifo ambacho kinazidi kuleta maswali mengi, kinazidi kuzua wasiwasi na kuleta maswali mengi kuhusiana na usalama wetu kama wananchi hapa nchini Kenya. Na kabla sijatamatisha, watazamaji wangu, ningependa kukumbusha wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, uweze kujiunga nami hapa kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.